Tsheami ni njiwa maarufu katika historia ya kijeshi ambaye alifanya kazi ya kihistoria wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Hadithi ya Tsheami ni mojawapo ya matukio ya kijeshi ambayo inasisitiza umuhimu wa ujasiri, uvumilivu na mawasiliano muhimu wakati wa vita. Kwa kipindi hiko, wanyama walikuwa ni sehemu muhimu ya miundombinu ya kijeshi wakati wa vita vya kwanza vya dunia, na mchango wao ulikuwa mkubwa katika maeneo mbalimbali ya kivita, ikiwa ni pamoja na usafirishaji wa vifaa, mawasiliano, kutafuta majeruhi na hata kutumika kama silaha. Vita vya kwanza vya dunia vilikuwa ni vita vya kipekee sana ambapo mbinu za kivita zilikuwa zinabadilika kwa uharaka zaidi na wanyama walikuwa na nafasi muhimu katika kukamilisha kazi za kijeshi ambazo zilikuwa za lazima kwa mafanikio ya operation za kivita. Tsheami alikuwa ni njiwa wa homing ambaye alitumika katika division ya 77 ya jeshi la Marekani wakati wa vita vya Mesagon mnamo mwaka wa 1918. Vita hii ilikuwa ni moja ya vita kubwa zaidi vya vita vya kwanza vya dunia, na Tsheami alikuwa ni sehemu muhimu ya mawasiliano ya kijeshi wakati wa mapigano hayo. Tukio maarufu la njiwa huyu ni lile la wakati wa mapigano ya vita vya Mesagon, ambapo wanajeshi wa division ya 77 ya jeshi la Marekani walizingirwa na maadui wao na walikuwa wanahitaji msaada wa haraka sana. Walikuwa katika hali ngumu ya kijeshi ambapo walikuwa wakipambana na maadui, lakini pia walikosa njia ya kuwasiliana na makamanda wao ili kuweza kupata msaada kwa urahisi zaidi. Hivyo wanajeshi waliandika ujumbe wa dharura na kumtuma Tsheami kubeba taarifa hiyo na kuipeleka kwa makamanda wao. Ujumbe huu ulisema kuwa wanajeshi wa Marekani walizingirwa na walihitaji msaada wa haraka ili kuepuka maafa. Tsheami alikuwa ni njia pekee ya kufikisha ujumbe kwa makamanda waliokuwepo nyuma ya msafara huo. Tsheami aliruka kwa uharaka zaidi na kupeleka ujumbe huo muhimu kwa usahihi, lakini wakati wa safari yake alishambuliwa na risasi kutoka kwa maadui, hivyo alijeruhiwa vibaya sana katika mguu wake, lakini alikomaa ili kufanikisha kazi yake. Alikimbia kupitia eneo lenye mashambulizi na mpaka akafanikisha kufika katika makao makuu ya jeshi la Marekani akiwa amebeba ujumbe wake. Ingawa alikuwa na majeraha makubwa sana, Tsheami alikamilisha kazi yake kwa kupeleka taarifa kwa makamanda wa nyuma. Hali hii ilisaidia kuokoa maisha ya wanajeshi wa Marekani ambao walizingirwa na maadui. Matokeo ya Tsheami kuleta taarifa hii kwa usahihi yalikuwa ni ya kihistoria sana, kwani msaada huu ulifika kwa wakati na maadui walishindwa kushinda vita hiyo. Lakini Tsheami aliporejea baada ya kufanya kazi ya ujasiri, alikufa kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa mashambulizi ya vita hiyo. Lakini kabla ya kifo chake, alikubaliwa kama shujaa wa vita kwa kazi yake muhimu na aliyeheshimiwa sana kwa ushujaa wake. Tsheami alikumbukwa na alizawadiwa kwa heshima na alikuwa ni shujaa wa kutekeleza jukumu lake muhimu katika historia ya kijeshi. Makumbusho yake yalikuwa sehemu ya kumbukumbu ya kazi ya njiwa kama sehemu ya mawasiliano ya kijeshi. Tsheami anahifadhiwa kama nembo ya ujasiri na mchango wa njiwa katika historia ya kijeshi. Njiwa huyu ameonyeshwa katika Smithsonian National Museum of American History huko Washington DC, ambapo anahusishwa kama shujaa wa kivita. Pamoja na matukio mengine, Tsheami ni mmoja ya mashujaa wa kivita wa kipekee sana ambaye alileta matumizi ya wanyama katika ujasiri wa kijeshi kwa kuwa na nguvu. Hadithi yake imetumika kama mfano wa uvumilivu, ujasiri hata wakati wa majaribu makubwa. Baada ya vita vya kwanza vya dunia, matumizi ya njiwa kwa mawasiliano yalizidi kupungua kwa kiasi kikubwa sana.
Na hii ni kutokana na teknolojia mpya kama radio, simu za mkononi pamoja na kompyuta zilizoanzishwa na kuleta mabadiliko makubwa katika usafirishaji wa taarifa. Hata hivyo, njiwa walibaki kuwa sehemu ya historia ya mawasiliano katika vita na walikuwa mfano wa uvumbuzi wa kijeshi kwa wakati huo. Pia ni kujuze tu ya kwamba walikuwepo wanyama wengine ambao nao walikuwa na mchango mkubwa katika vita vya kwanza vya dunia, akiwemo farasi na punda, ambao hawa walitumika kubeba vifaa vya kijeshi kama vile silaha, mizinga, vifaa vya mawasiliano na michezo ya kambi. Walibeba vyakula na vinywaji kwa wanajeshi waliokuwa mstari wa mbele wakati wa maeneo ya vita yalikuwa yamejaa shambulizi za risasi za mlipuko. Pia wanyama hawa walitumika kubeba majeruhi kutoka kwa mstari wa mbele hadi sehemu salama au hospitali. Na hii ilikuwa ni huduma muhimu hasa kwa kuwa magari hayakuweza kupita kwenye maeneo ya mapigano yaliyokuwa na milima na miteremko mikali sana. Pia kulikuwako na mbwa ambao walitumika kwa majukumu ya kipekee sana katika vita vya kwanza vya dunia, na walifanya kazi muhimu sana kwenye vita vya trench ambavyo vilikuwa ni vita vya mtaro, ambapo mbwa walikuwa na uwezo mkubwa wa kutafuta majeruhi katika maeneo magumu ya vita kwa kutumia hisi ya harufu yao, ambapo mbwa walitafuta majeruhi wa vita kwenye maeneo ya vita ya mizinga na trenches. Hii ilikuwa ni muhimu kuokoa maisha ya wanajeshi waliokuwa wamelala majeruhi au waliokuwa wamepotea kabisa. Pia mbwa walitumika kugundua vitu vya hatari kama vile michezo ya gesi ya sumu au mashambulizi ya maadui. Walikuwa na uwezo wa kugundua kemikali au hatari ambayo iliwahusu wanajeshi wa upande wa adui. Lakini pia mbwa walitumika katika operation za upelelezi, ambapo walitumika kubeba ujumbe au kupiga kelele wakati wa hatari, wakimwonyesha mlinzi kuwa kuna hatari inakuja. Lakini pia walikuwepo ng'ombe na mbuzi ambao pia walitumika kwa kazi za usafirishaji, lakini pia walikuwa na umuhimu mkubwa katika nyanja za kilimo na chakula. Kwa kumalizia tu ni kwamba wanyama walikuwa na mchango mkubwa katika vita vya kwanza vya dunia kwa sababu ya mafanikio za operation za kivita ambazo zingeshindikana bila wao. Wanyama kama farasi, mbwa, njiwa, punda pamoja na ng'ombe walichangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa mawasiliano, usafirishaji na kutafuta majeruhi, hata katika mazingira ya vita yanayohitaji uvumilivu na mbinu za kipekee sana. Wanyama hawa walikuwa mashujaa wa kimya na mchango wao utabaki kuwa sehemu muhimu ya historia ya kijeshi na mshikamano wa wanyama na binadamu katika mazingira magumu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.